Na Bwana amefanya nini kwa ajili ya maisha yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Mariam Bartholomeo Chimagai, ni mwanamke wa mume mmoja.
Amen. Haleluya.
Namshukuru sana Mungu tangu nimefika kwenye hii madhabahu, Mungu amenipigania sana na sijawahi kujuta ukanyaga kwenye hii madhabahu.
Amen. Amen.
Nakumbuka siku ya kwanza nimekuja, nilikuja kama mwanapraise wa Milwama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina stori ndefu lakini nitafupisha kidogo.
Yes.
Nilikuja kama mwanapraise wa Milwama. Siku ya kwanza nakanyaga hapa, nilisikia mwili wangu wote unasisimka. Sikujua ni nini, lakini nilivyorudi mara ya pili nilirudi kama muumini wa kusali kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na naomba nimuite mume wangu.
Amen. Mwite tu. Mwite vile unamuitaga. Hujaitwa? Hebu muite mumeo.
Dadi,
Aha. Dadi, piga makofi kwa ajili yao jamani. Hey. Hey, ndio hivyo sasa. Wow, wow. Ehe.
jamani, huyu ni sio mvulana, ni mwanaume.
Amina. Hey, kumbe samani mtumishi wa Bwana, kumbe wakati mwingine huo na yenyewe ni ufunuo, kwa sababu niliita hapa wanaume, kumbe kuna wavulana wako humu ndani, lakini kuna wanaume wachache waliowatambua, wengine wakakimbilia kutoa na shuhuda. Asante sana. Kumbe bado kuna nani? Kuna vijana humu. Huyu ni nani? Ni mwanamume.
Mwanaume.
Amen.
Na ni mwanaume wa mwanamke mmoja.
Amen.
Nimshukuru sana Mungu tangu nimekutana na huyu mwanaume. Mungu amenipigania sana. Na yeye ndo sababu ya mimi kuifahamu hii madhabahu.
Amen.
Na tangu nimefika hapa sijawahi kujuta.
Haleluya. Amen.
Nakumbuka kuna siku Mama Jamila Mjewe alikuwa siku anahubiri. Mimi ndo nilikuwa mara ya kwanza kumuona. Nilikuwa nimekaa kiti kile pale. Akasema watu wote ambao wana matatizo mbalimbali waje mbele. Tukawa tumekuja watu wengi hapa hivi mbele. Lakini alivyonishika akatamka neno, roho ya uchungu mwachie. Yaani sijui niongee nini, lakini kiukweli nilikuwa nimebeba mzigo mzito sana kwenye moyo wangu. Na tangu siku hiyo nilijisikia amani na furaha.
Amen. Amen.
Unaweza ukaenda makanisa mengi, ukatembea sehemu mbalimbali, ukakutana na watumishi mbalimbali. Lakini kuna watu wanahitaji faraja ya maneno. Namshukuru sana Pastor Jamila Mdee.
Amen.
Ni mama ambaye anakutia moyo.
Amen.
Hata kama kuna muda unapitia mambo mengi, ana neno, anaweza akatamka neno moja ukajisikia furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu wanasema ukiwa na maumivu mengi unaweza ukasababisha maumivu ya moyo, ukapata hata ugonjwa wa moyo. Lakini namshukuru Mungu tangu alivyoniombea na nikapata huduma, namshukuru sana Mungu.
Amen.
Lakini pia nimshukuru huyu mwanaume kwa kuniheshimisha.
Amen.
Ni mwanaume ambaye tumepitia mengi, tumekutana na dhoruba nyingi katika ndoa yetu, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na tunaishukuru sana madhabahu ya DCFC Tanzania.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niwaambie ambao wako sehemu mbalimbali na ambao wanatutazama wafike madhabahu ya Mkalama na wasione umbali.
Yes. Amen. Amen.
Mungu yuko hapa mahali hapa. Na Mungu anaponya.
Amen. Hallelujah.
Na Mungu anasikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Naamini naye mwanaume huyu atakuwa na neno la kusema. Alafu ukimaliza tutawainua praise team tukamwadhimishe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine maji yanapotibuliwa inakuwa, mimi niseme neno moja, namshukuru Mungu kwa ajili ya Mariam.
Amen. Amen. Amen.
Mungu hawezi kukuweka DCFC bila sababu.
Yes.
Unaweza ukawa unajua au haujui, lakini iko sababu maalum, iko kusudi maalum la wewe kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si nimeshamaliza habari yako. Niseme tu kwa habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, maelekezo. Huo ni ushuhuda ambao umetokea tu hivi karibuni.
Amen. Amen.
Kwa mama mimi ni mtoto wa pili.
Amen.
Sasa kaka yangu alikuwa na tabia ya wizi, kuna udokozi na wizi. Kwa hiyo alikuwa amekuwa mwizi mpaka amequalify, amekuwa jambazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anataka kuwa jambazi mkubwa sana, alienda kwa mganga, akaenda kutafuta dawa. Masharti aliyopewa, aliambiwa ili uwe kamanda, yani hata kama ukikamatwa upigwe risasi wala isikudhuru, ukipigwa maumivu yaende kwa mtu mwingine. Jitahidi uende nyumbani kwa mama yako mzazi, sio kwa baba. Nenda kwa mama yako mzazi na uhakikishe umechukua nguo yake ya ndani moja na uilete. Ukishindwa, chukua chombo chochote cha pale nyumbani alichonunua mama yako kwa jasho lake. Bro alikuja. Baada ya kufika, unajua uzuri, mimi natoka familia ambayo tayari namjua Mungu, kwa hiyo nimezaliwa na kula tayari baba na mama wote ni watumishi. Usiku ule mama akaonyesha kwamba mwanao atakuja, lakini kuna moja mbili tatu anataka aje afanye. Kwa ulipokucha asubuhi, kaka alipokuja, mama akamfurahia akampokea, lakini akamwambia neno moja. Ambia umekuja kuna kusudi. Sasa ukitaka uhai wako upotee, chukua kitu chochote humo ndani na pale kwenye ule mlango hauwezi kuvuka. Ugomvi ukainuka pale. Unajua mama sijui na nini na nini. Yaani umeniambia unipende, mimi unipende. Mambo yakawa mengi. Toka siku ile alipotea nyumbani mpaka 2023 ni mwaka wa 20.
Jesus.
Mama mzazi hajawahi kumuona. Lakini ilitokea katikati hapa kadhoruba fulani, tukasikia habari kwamba ameiba huko vijijini ndani kwa Wasukuma huko. Kwa hiyo wakakamata, wakachoma moto. Kwa mimi kama mdogo mtu, wewe bwana yule ni kaka yako, inabidi uende ukahakikishe kama kweli yeye amekufa. Kwa mimi na mjomba wangu tuliondoka. Hakuna barabara. Kule ni baiskeli au pikipiki. Ni mwendo wa masaa 18 kwa baiskeli. Ule mwendo wale mwanaume kama unaweza kukimbiza baiskeli masaa 18 huko njiani. Tulipofika kwake tumeelekezwa, tukakuta mtu alishaoa, ana watoto, yuko kilabuni tu anapiga bia pale na pombe na nini. Alipotuona hakwenda kwa mjomba wangu, akanifata mimi. Akasema wewe ndio ndugu yangu. Umetoka ulikotoka na umekuja huku. Sina ndugu mwingine. Sasa nakupa maagizo. Utakapotoka hapa kwenda nyumbani, mwambie mama hivi, sitarudi nyumbani mpaka mama amekuja kunitafuta. Jamani, wanasemaga mjumbe hafanyi nini?
Oh, wow.
Mjumbe hauawi. Mimi nilifikisha ujumbe kama ulivyo. Kwa kifupi sana, ni kama wiki mbili zimepita, nikapigiwa simu na mama mzazi. Akasema kaka yako anaumwa. Anaumwa nini? Sema inaonekana alikuwa amekaa ameegemea tu pikipiki, ghafla ile pikipiki ikamwangukia. Kwa hiyo mguu wa kulia ulipokucha kesho yake nyama zikaanza kutoka zinadondoka. Kwa hiyo hii nyama yote kwenye msuli hapa haipo, na ili apone inatakiwa afuatwe kule aletwe hospitali, halafu itafutwe nyama mahali pengine iwekwe kwenye ule mguu. Kwa hiyo unatakiwa uje halafu umfate. Kuna mtu ambaye mtenda naye hapo humo ndani hapo pie, wewe una mwili pande ya jicho alafu limeenda hewani, yani mguu ni mguu kweli. Sasa nikapiga hesabu, wakati nafikiria kibinadamu, ndani tu nikasikia hiyo safari haikuhusu. Huyo akaniambia inabidi uende, huyo si kaka yako, sasa mama atakuelewaje? Nikamwambia ndani nimesikia siwezi kwenda. Ni kama wiki nimekaa nagombana na wajomba zangu. Yaani unaonekana wewe umeamua kujitenga kwenye familia. Kwa nini hutaki kuonyesha msaada kwa wenzako? Basi tuma hata hela. Lakini ile amani ya kutuma hela sina. Baada ya siku mbili nikapata taarifa kwamba yeye mwenyewe akasema mimi Siendi hospitalini. Kabla hajasema hayo maneno, nilimwambia mama, muulizeni huo ugonjwa ni kweli pikipiki? Kwa sababu tunajua tabia yake, au ameiba na amekamatwa alafu amekataa, kwa sababu tunajua. Baadaye nikapata taarifa kwamba aliiba, kakaa gerezani mwaka mzima, akafanya anavyojua yeye, akatoka gerezani akaenda akaiba tena. Alipoiba tena, kuna vibibi, wale vibibi kizee, usema bibi unajua wale wanaotembea hivi, wakamfuata wakamwambia, wewe lazima tukunyooshe. Baada ya kutamka yale maneno, jamani, mazingira mengine yanatisha. Hivi umekaa tu hivi, afu pikipiki ikuangukie, kesho yake nyama zianze kutoka. Sio tu nyama, mpaka wale wadudu. Alitokea mtu mmoja ameoa kwa mjomba wangu, wakasema Elia akija lazima tumweke kikao. Simu imepigwa mbele ya mke wangu, lazima tumweke kikao na tumuulize. Mimi nikapata hizo taarifa nikasema na mimi kikao ndio nakitaka, kwa sababu kwenye kikao na nilichopanga lazima kuna watu waende wakale gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku mbili baadaye tunasikia amepelekwa kwa mganga, kwa sababu alikataa kupelekwa hospitalini, akasema nikipelekwa hospitalini huu mguu utakatwa. Kwa hiyo ameenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga, na huyo mganga ni mtoto wa mama mkubwa. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna vidude dude fulani vinaendelea hivi. Kwa hiyo usikute hata hicho kikao ambacho kinawekwa hatafutwi Elia, anatafutwa mtu wa ndani.
Hallelujah.
Nimesema hivi kwa nini? Tulioko katika madhabahu hii, mimi nataka niseme, sijaambiwa wala sijashawishiwa na mtu. Mungu mahali hapa yupo.
Amen.
Mahali hapa ziko nguvu za Mungu. Inategemea wewe tu umekaa mkao gani. Umekaa mkao uko tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu watatoka mbali watakuja hapa, watabeba pakeji zao wataondoka nazo. Na kuna wengine watakuwepo hapa hawatapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo ambalo Mungu atafanya au ataachilia bila kuwa na kusudi.
Yes.
Mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, mahali hapa Mungu yupo.
Hallelujah.
Mahali hapa Mungu yupo.
Amen.
Piga simu, tutakuelekeza na utafika mahali hapa.
Amen.
Utakutana na Mungu naye atatatua mahitaji yako.
Hallelujah.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah.